Ndani ya giza totolo inaonyesha hawa wawili walikuwepo ndani ya chumba wakiwa wako pamoja. Afu mbaya zaidi ni kwamba walikuwa uchi kabisa. Sasa hawaelewi ilikuwaje kwaje nyakati za usiku mpaka wakawa pamoja, lakini ili kuja kushtuka bidada ndo anakuja kugundua kwamba alikuwa anaota tukio zima. Eh bwana, ilikuwaje kwaje bidada amefikia hatua ya kuota ndoto za kutisha namna hii? Na bidada kuja kucheki time anagundua amechelewa sana, basi ikabidi haraka haraka kujiandaa, huyu anaelekea sasa kazini. Anakuja kushtuka kwamba jamaa yuko mlangoni. Alipomuona tu akawa anakumbuka tukio la jana usiku. Kumbuka kwamba ilikuwa ni katika ndoto, lakini akawa anamuonea aibu mwamba. Yaani bidada hajiamini kabisa, akaondoka peke yake. Mwamba ikabidi kuanza kumkimbizia. Wamefika katika gari, kwa bahati mbaya bana, gari ikawa imepiga breki ya haraka, ikabidi bidada kujisogeza jirani na mwamba. Kila akisogelewa ndo anakumbuka ndoto kabisa. Sasa mwamba akaanza kuhisi si kama bidada ana homa, anamgusagusa hivi kumcheki joto lake, bidada ndo anachanganyikiwa kabisa. Wanafika katika eneo sasa la ofisi, wanagundua wamechelewa. Alafu mwamba akaendelea kumuuliza bidada, hivi wewe uko sawa kweli? Bidada anasema mimi niko sawa, mbona kila kitu kiko bomba tu. Mwamba akasema mimi sio mjinga jamani, naelewa kila kitu kwamba wewe utafikiri hauko sawa, mbona utafikiri uko tofauti sana. Sasa mama mtu kila wakati amekuwa akisikia tu kwa habari ya kwamba mtoto wake anafanya kazi za usafi. Unajua haaminigi eh? Leo akaamua kuja kwa macho yake ajishuhudie bana. Sasa mama mtu amekuja anaulizia mwanae yuko wapi, anaambiwa kwamba mwanao yuko kufanya usafi. Yuko kufanya usafi sehemu gani? Kuja kushuhudia mwanae amejiganda juu kabisa huko ya ghorofa anasafisha madirisha. Sasa baba mtu amefurahi sana, lakini mama mtu anaogopa. Oh, umejishikiliaje huko nje, huko ni hatari bana, shuka. Sasa bidada Baekjun naye alipopata taarifa kwamba mwamba Beni alikuwa anasafisha madirisha katika eneo la hatari sana, akamfuata meneja na kuanza kumuuliza kwani umempa mwamba kazi ngumu kiasi kile? Lakini yeye akaambiwa kwamba yeye ameambiwa mwamba apewe kazi yoyote ile. Sasa kumbe mwamba Beni alikuwa anamshuhudia bidada Baekjun namna ambavyo anaongea na meneja, akamfuata akasema, wala usihofu kabisa juu yangu, mimi niko fresh tu. Na wakati huo tena yeye anazidi kuongea na bidada, mama yake alikuwa anamchungulia na kumuona kwamba kijana wake anaongea na kaka bidada. Sasa leo wakati shughuli zao zinaendelea kama kawaida, kwa bahati mbaya bidada Baekjun akajikuta ameanguka chini. Mwamba akambeba na kumpeleka hospitalini. Ila sasa kuna taarifa ambazo zilitakiwa zijazwe, lakini kwa bahati mbaya mwamba Beni hajui taarifa za bidada, ikabidi mwamba Jehuni aweze kufika na kujaza taarifa zote. Mwamba alijisikia vibaya sana kwa sababu mwamba Jehuni anajua kila kitu kuhusiana na bidada, lakini daktari akasema bidada alikuwa amezimia kutokana na kukosa muda wa kupumzika kutokana na kazi nyingi, lakini yuko sawa kabisa kwa sasa. Lakini leo mwamba Jehuni aliamua kumwambia huyu mwamba Beni kwamba nahisi kabisa kwamba kaka yako kabisa ana mpango mmoja mbaya juu yako, na kumbe hata zile kazi ngumu alizokuwa anapewa mwamba zote ulikuwa ni mpango wa kaka mtu kumwambia kuwa afanye katika maeneo ya hatari ambayo anaweza akapelekea hata kifo ikibidi. Sasa huku upande wa pili mwamba Jehuni ameshamleta bidada mpaka nyumbani na akamsihi kuto kufanya kazi ngumu wakati mwingi, na akazidi kumhamasisha kwamba kwa nini usibadilishe kazi, mimi nikubadilishie kazi. Lakini bidada akasema hapana, akalala zake. Lakini wakati bidada anatoka nyakati za usiku akapunge hewa, aligundua kwamba mwamba Beni alikuwa naye juu kabisa ya ghorofa ana mawazo sana. Kumbe mwamba alikuwa na mpango wa kuacha kazi kwa sababu amekuja kugundua kwamba kaka yake ana mpango wa siri wa kuhakikisha kwamba jamaa anafanya kazi ngumu ambazo zitamletea matatizo. Lakini bidada Baekjun akamsihi kwamba asiache kazi kabisa. Mwamba ndio hivyo akakubali kuendelea na kazi. Sasa mwamba Jehuni alikuwa ametoka kumchukulia bidada uji, lakini anafika na gundua kwamba bidada amekumbatiwa na mwamba Beni. Da, akajikuta amevunjika kabisa moyo. Sasa bwana Mr. Jehuni akawa anashuka kutokea hapo ghorofani. Kwa bahati nzuri akakutana na kabidada fulani kakuwa kanapandisha ghorofa kuelekea huku huku ambako bidada Baekjun yupo. Haka kabidada ni karafiki kabidada Baekjun. Basi mwamba akakabidhisha uji. Sasa namna kalivyokuwa kamekabidhiwa uji, licha ya kwamba mwamba kuongea nako kitu chochote kile, kalijikuta kamefurahi sana kukabidhiwa uji na huyu mwamba Jehuni. Sasa hivi karibuni kutakuwa na sherehe kubwa sana itakayokwenda kufanyika hapa katika kampuni, na hii sherehe hawatakiwi kabisa watu wa kawaida kuweza kuingia ndani. Lakini bwana Beni kwa sababu na yeye ni miongoni mwa watu wa kawaida, kwa sababu anafanya kazi za usafi tu katika kampuni, yeye akaamua kuhamasisha wafanya usafi wenzake kwamba waende soko la Karume wakanunue visuti vya mtumba mtumba hivi wavalie, alafu itakapofika katika usiku wa pati waje kama wacheza show tu. Kweli kabisa bwana, mishale ya usiku hao wakawa wametimba na wakaanza kucheza pale katika stage, waliimba sana na mwamba Beni akiwa ndo kiongozi wa hiyo bendi. Sasa mshikaji alivyopewa nafasi tu ya kushika kipaza sauti akaanza pale pale kutema ya moyoni akisema kwamba wanapewa kazi ngumu sana, alafu kitu kingine hawajapewa mikataba ya kudumu ya ajira yao, anahitaji waweze kuajiriwa kwa mikataba ya kudumu. Haiwezekaniki wafanye kazi mpaka sasa hivi ni miaka 2 bado tu hawajaajiriwa ajira ya kudumu. Kwa mtu kitendo cha mwanae kuyaongea hayo maneno mbele ya watu wote kilimmaindisha sana, akajikuta amemfuata mwamba kamlamba ngumi kama kawaida, mzee anaga kabisa kukopesha. Akichapo kikawa kinaendelea ndani ya ofisi. Sasa bidada Baekjun kila anaposikia mwamba anapigwa akawa anajisikia uchungu sana, ikabidi kuingia Mpaka ndani ya ofisi na kusema, wewe mzee, acha kumpiga mtoto wako bwana. Bidada akaanza kusema, wewe mzee, si ndio ulisema tuna uhuru wa kujieleza hata katika katiba ya kampuni? Lakini mzee akasema bado huyu mwanangu sio mwajiliwa katika hii kampuni, katika nafasi hiyo ambayo anaitumikia sasa hivi. Kweli maneno haya yalimvunja moyo sana bidada, akawa anatoka kwa hasira, na mwamba Beni alikuwa anamfuata bidada anasema, bwana usijali, mimi nishazoea kuchezea kichapo hivi. Lakini huku upande wa pili manager anafoka sana, anasema mlichokifanya mbele ya stage kimesababisha taarifa kuwa kubwa sana katika vyombo vya habari. Yaani nyie watu wa usafi ndio mnakuja kuzingua leo kwenye kampuni, sijui kama mtakuwa na ajira siku za mbele. Lakini wafanyakazi hawakujali chochote kile, wakaenda kumtia moyo mwamba Beni na kumfuta majeraha yake. Sasa bidada Baek John bana alikuwa ameelekea hospitali kwenda kumtazama mama yake wakati anamwangalia mdogo wao ambaye anatakiwa kufanyia operation na pesa inapelea sana. Bidada alipotoka hapo hospitalini akaelekea katika makaburi ya baba yake na moja kwa moja akawa anamwambia mzee, da, umeniachia kipindi kigumu sana, lakini najivunia kuwa na baba kama wewe. Sasa huku upande wa pili nyumbani, mwamba Beni amekaa anamsubiria bidada usiku wa leo na anakuta hatokei tu. Basi na hata usiku ulipokuwa mwingi, mwamba akawa anaondoka, lakini akakutana na mwamba Jeuni hapa mlangoni, na Jeuni akawa anamwambia, kwa nini usiwe bize na kazi kuliko kuwa bize na bidada wakati wote? Sasa kesho yake baba yake na mwamba Beni alikuwa anajadili na mfanyakazi wake mmoja hivi anayemwamini sana, akipeana ushauri naye kuhusiana na kazi ambazo mtoto wake amekuwa akizifanya katika kampuni, kazi za usafi. Lakini mzee anaamini kwamba mtoto wake chaguo alilolichagua la kufanya kazi za usafi ni chaguo jema tu, ila anatakiwa kufanya mtihani ambao utamsababisha yeye kuweza kuingia kufanya hizo kazi rasmi. Sasa taarifa ilipomfikia mwamba Beni alifurahi sana, akasema nitakwenda kufanya vizuri huo mtihani na hakikisha nitafaulu. Lakini mwamba Jeuni akasema, bana wewe hutakiwi kufanya kazi za usafi na utakwenda kuajiriwa rasmi. Akasema yeye ndio niajiriwe kabisa yani. Lakini kwa upande wa bidada Baek Jun yeye akasapoti kabisa, akasema safi sana, jaribu bahati yako rafiki yangu, unaweza ukashinda na ukawa mfanya usafi, yani kitu kizuri kabisa hicho. Kwa upande wa familia hii taarifa inautata sana, kwa sababu mama mtu anajiuliza kila siku inakuwaje mtoto wake anajihusisha na kazi za kijinga kabisa namna hiyo. Lakini wafanyakazi wengine hao wafanya usafi walikuwa wanajadili kuhusiana na kiwango cha elimu cha mwamba Beni. Walikuja kugundua jamaa na masters, yani jamaa ni msomi vibaya mno, lakini sasa kwa nini amechagua kufanya usafi? Basi kaka mtu anayefahamika kama Usang siku ya leo alikwenda kumtembelea mdogo wake Beni, na alipomtembelea tu akamkabidhi kwanza kibunda cha pesa, alafu akamwambia nenda sehemu nyingine yoyote ile unayoipenda, katumia hizo pesa, usiende kushiriki huu mshindano wa kujiunga katika kazi za usafi, acha kunidhalilisha bana. Lakini bwana mdogo alisema tu sawa, yani ni kama alikuwa amekubaliana na kaka yake, ila kuna kumbukumbu za zamani kidogo zinamjia mwamba Beni, kwa sababu kaka yake huyu anayefahamika kama Usang amewahi kusababisha ajali, alafu akamwomba mdogo wake abebe lawama zote, na mwamba Beni akageuza ndege angani akasema kwamba sasa nitakwenda kushiriki zoezi la kutafuta mfanyakazi wa usafi, sitoweza kukusikiliza katika awamu hii, umekuwa ni mtu wa kuniomba sana mambo mengi sana, lakini yote nakubalia, ila katika awamu hii sitokubalia. Basi Usan aliondoka kwa hasira sana, hakuamini kabisa majibu ambayo mdogo wake siku ya leo ameweza kumpatia. Na mwamba Jehuni alipogundua kwamba Usan alikuwa amekasirika, basi akamwahidi kwamba atakwenda kumsimamisha mwamba Beni asishiriki kabisa huo mtihani. Lakini Usan akasema embu mwache kwanza ashiriki huo mtihani tuone atafika wapi. Lakini huku upande wa pili bidada yuko kumwahidi mwamba kwamba hiyo siku atakayokwenda kufanya mtihani wa kufanya usafi basi atamsindikiza kabisa. Bidada alimwambia mwamba anatakiwa kusoma kwa juhudi, kujua sheria zote za masuala ya usafi, na kama akisoma vizuri basi uhakika wa kufaulu lazima utakuwepo. Akampeleka library na akamnunulia vitabu vya kutosha tu. Mwamba akaanza kusoma kila siku. Lakini kila ambapo mwamba Beni anajitahidi bado Jehuni akawa anamwambia kwamba unasoma kwa juhudi sana, lakini wewe kufaulu katika mtihani haiwezekani. Lakini naye bidada akawa anamtia moyo jamaa kwa kusema kwamba ninajua kabisa Usan kaka yako atajitahidi sana kuhakikisha unafeli mtihani, lakini ukifaulu sana hata sababu ya kukufelisha itakuwepo haipo. Lakini licha ya kwamba mwamba Jehuni kwa nje anaonekana kumpinga sana Beni asishiriki katika huo mtihani, ila ndani ya moyo wake anapenda sana Beni aweze kushiriki huo mtihani na afanye vitu ambavyo anavipenda ndani ya moyo wake. Sasa bwana hayawi hayawi, mwisho wa siku yakawa leo ikawa ndo ile siku ya mtihani. Mwamba Beni tayari alikuwa ndani ya chumba cha mtihani. Babake alipata taarifa, mamake alipata taarifa, na wote wakawa wanangojea kuona kwamba mtoto wao atafaulu kitu gani. Mtihani wa kwanza bidada aliupasua vibaya mno, pamoja naye mwamba aliupasua hivyo hivyo, kwa akafaulu katika raundi ya kwanza. Ilikuwa ni mtihani mwepesi tu kuweza kutesti ladha za vyakula. Kwa kweli mama mtu alifurahi sana kuona kwamba mwanae licha ya kwamba anafanya mitihani ya kijinga lakini ameweza kufaulu. Hata baba mtu mwenyewe alifurahi kuona kwamba mwanae ameweza kufaulu katika masuala ya usafi. Sasa ikafika raundi ya pili, raundi ya kufanyiwa interview. Lakini pia katika interview mwamba alinyuka maswali yote, yani aliyapiga vizuri sana, hata sababu ya kumfelisha ikawa haipo. Basi baadaye wakawa wameandaa kijisherehe kidogo, akaendelea kufurahia huku akimuonesha mwamba makopakopa kwamba wamemfurahia sana. Sasa watu wote wakijua kwamba mwamba Beni ametoboa katika mtihani, matokeo yalipoweza kutoka, hutakaa uamini, bidada peke yake ndiye alikuwa amefaulu mtihani huo na mwamba Beni eti alikuwa amefeli. Da, I say, kuna watu walikuwa nyuma ya pazia ya mpango mzima kuhakikisha kwamba mwamba hafaulu wala hatoboi.
Katika huo mtihani. Unadhani itakuwaje katika episodi inayokuja? Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku 2 tu, kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua channel ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku 2 inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, ipatia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.